Akaachana na Mungu baada ya kutenda dhambi. Yule mwanamke akachuma matunda akala kwa kudanganywa na nyoka, akachuma akampelekea na mme wake na yeye akala. Biblia inasema wote wakafumbuliwa macho, wote wakajiona wako uchi, wakashona mavazi ya ngozi wakajivika. Ilikuwa ni tabia ya Mungu kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika. Ilikuwa ni tabia ya Mungu kwamba alikuwa akishuka kuwatembelea wakati wa jua kupunga. Sasa Mungu masaa yake yalipofika, akafika pala akaanza kuwaita Adamu, Adamu uko wapi? Adamu tayari amekimbia, amejificha mbele za uso wa Bwana, haonekani tena. Hapo ndipo teknolojia ya mwanadamu ilianza ya kutengeneza mavazi. Adamu akashona majani ya miti akajifunika, akamshonea na mke wake na yeye akamfunika. Nisiseme mengi sana pale, twende kwenye pointi. Mstari wa 21, Mungu alipokuja kuwakuta akaanza kutabiri.